Kwa heshima kabisa napenda kumshukuru Mungu. Mungu ambaye yupo pamoja nasi. Leo hii ni siku yetu ya nne, siku yetu ya mwisho ya kongamano letu katika mkoa wa Iringa. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ameanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Na tunaamini kusudi la Mungu lazima lisimame. Kusudi la Mungu lazima lisimame. Hatujaja Iringa kuangalia mji wa Iringa ulivyo. Hatujaja Iringa kuangalia ladha ya Iringa ilivyo. Tumeacha waume, tumeacha watoto, liko kusudi la Mungu alilotuleta. Na Biblia inasema kuna hila nyingi mioyoni mwa wanadamu, lakini kusudi la Mungu ndilo litakalo simama. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumbariki sana Mungu. Kwanza kabisa kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wameendelea kutukarimu katika mji huu wa Iringa. Ninamshukuru sana Mungu kipekee kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wameendelea kututia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wachungaji simameni, kila mchungaji mahali alipo asimame. Naomba tuwapungie watu namna hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tukae hapa kwa mafuta. Lakini nipende kumshukuru sana Mungu kipekee mno kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa ambao wamesimama pamoja nasi. Unapoona mambo yanaendelea, manake kuna watumishi wa Mungu ambao wameendelea kuwa pamoja nasi katika mkoa huu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Kyando. Mungu akubariki sana baba. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Pastor Paul. Mungu awakumbuke kwa hiki mnachokifanya. Mungu ambariki pia Pastor Neema, Pastor Joyce. Mungu awakumbuke kwa kuyakubali maono haya. Ninyi mmekuwa wakina Simoni Mkirene wetu ambao mmekubali kusudi lifike Goligota. Oh, Yesu alipofika mahali amechoka, hawezi kubeba msalaba tena. Wanamwambia beba, hawezi, nguvu zimeisha. Aliinuliwa Simoni Mkirene aliyebeba msalaba, akamshika Yesu upande mwingine, anasema jitie moyo, karibu nafika. Jitie moyo, karibu nafika Goligota. Msalaba wa Yesu lazima ufike Kalvari. Niko kwenye patano la Mungu na wanadamu, niko kwenye wokovu wa Mungu na wanadamu. Shetani alitaka mmalize Yesu kabla ya Goligota. Shetani alitaka mmalize Yesu kabla ya Kalvari, lakini Mungu aliwainua akina Simoni Mkirene wakamtia moyo, oh, kwamba jitie, lazima ufike Goligota, mahali ambapo laana zilitundikwa. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme neno hili, najisikia kusema. Unaweza ukafika mahali ukajikuta uko mwenyewe. Unaweza ukafika mahali ukafikiri watu wamekuacha, lakini mbingu hazitanyamaza. Wako wakina Simoni Mkirene Mungu amekuandalia. Wako wakina Simoni Mkirene Mungu amekuandalia wakukufikisha Goligota, wakukufikisha. Haleluya. Inawezekana huwajui kwa sura zao, inawezekana usiwajue kwa lugha zao, inawezekana usiwajue kwa rangi zao, lakini yeye anajua yuko Simoni Mkirene kwa ajili yako. Mnatembea naye kwenye safari, humjui jina wala sura, lakini Mungu amemwachilia kwa ajili yako. Utakapovuka ng'ambo unasema ni nani mwenzangu, sikujui. Ameniinulia Yesu, simfahamu. Haleluya. Yupo Simoni Mkirene, Yesu amemuweka kama uwezo wa mwanamke. Mungu awabariki wakina Simoni Mkirene kwa ajili ya kulifikisha kusudi Goligota. Mungu awawezeshe. Oh, sehemu ya msalaba na faida yake Mungu awakumbuke. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie, mahali pengine unaweza ukapita ukajiona uko mwenyewe kama nilivyosema. Ulitegemea ndugu zako, unafika unakuta ndugu zako ndio wa kwanza kukurushia vijembe. Ulitegemea wapendwa wenzio wa kanisani kwako ndio wa kwanza kukurushia vijembe. Hapo ndipo watu wanafika wanasema, hata kama pastor amenirushia.
Ya vijembe basi Yesu hayupo. Sikia neno, Yesu yuko hai. Pastor ameharibu, lakini Yesu hajaharibu. Yesu hajaharibu. Yesu hajaharibu. Pastor amekuvunja moyo, yuko mtia moyo atakaye kuinua, atakaye kusapoti, atakaye kushikilia mpaka ufike. Haleluya. Haleluya. Ndilo kusudi la uwezo wa mwanamke. Tunataka tukutie akili mwanamume uliyeko mahali hapa. Tunataka tukutie akili mwanamke uliyeko mahali hapa, ya kuwa nyakati za kuwategemea ndugu zimepitwa na wakati. Nyakati za kuwategemea wapendwa wenzio zimepitwa na wakati. Nyakati za kuangalia manabii na mitume zimepitwa na wakati. Yuko nabii mkuu kuliko manabii wote, Yesu. Ndiyo maana tumekuja. Ndiyo maana tumekuja. Tunataka tukutie akili ya kuwa achana na mapokeo ulionayo, achana na yale uliofundishwa ambayo yanafika mahali badala ya kumuona Mungu naona mlima umesimama, badala ya kumuona Mungu naona ukuta umesimama, unakutenga kati yako na Mungu. Oh, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania, basi na tutoke nje ya kambi tumwende, maana huko nje ya kambi yuko Yesu aliyetoa amri ya kuwa imekwisha. Waliokuwa ndani ya kambi hawakusikia taarifa ya kwamba imekwisha. Waliokuwa ndani ya ukuta wa Yerusalemu hawakusikia kelele ya Yesu anaposema imekwisha. Ni wale waliotoka nje ya ukuta wa Yerusalemu, waliokaa karibu na Golgotha, ndio waliosikia Yesu akisema ime. Watu wengi bado tumekaa ndani ya kuta. Anasema na tutoke nje ya kambi tumwende. Tutoke nje ya kambi, tutoke nje ya kuta. Huwezi kumuona Yesu ndani ya kuta. Huwezi kumuona Yesu ndani ya kambi. Huko kumejaa laumu. Unajua Yesu alijifanya anaokoa. Unajua yeye alijifanya mwanaume. Hawakujua mwisho wa Yesu ukoje. Wao ndani ya kambi walimuona Yesu aliyepigiliwa, amevuja damu pande zote. Hawakujua ya kuwa kuna maneno ya ushindi mwisho. Kuna mtu ambaye akida mwenyewe alisaluti na kusema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Sikiliza nikwambie, leo hii Roho Mtakatifu ametibua tibua. Roho Mtakatifu ametibua tibua. Sikiliza nikwambie, ninaweza nikamaliza hivi bila ujumbe ambao nimeusema, sijajua. Akisema niende huko nitaenda. Sikiliza nikwambie rafiki, Yesu alipokuwa anapigwa, Yesu alipokuwa anateswa, Yesu alipokuwa anahangaishwa mle ndani, watu wengi waliinuka kinyume naye. Watu wengi waliinuka kinyume naye. Walijua sasa tumekwisha. Walijua sasa uungu wake haupo tena. Lakini waliokuwa nje ya kambi nilivyokuambia ndio waliokutana na muujiza wa Yesu. Nje ya kambi ni nini? Huwezi ukamuona Yesu kibaki na taratibu zako. Huwezi ukamuona Yesu kibaki na taratibu zako. Biblia inasema hata mwanzo walikuwa na taratibu zao. Walikuwa na taratibu zao. Hata Yesu alipoingia kutibua wakasema huyu anavunja taratibu. Yesu akasema hamjui msemacho, mimi ndiye Bwana wa Sabato, mimi ndiye Bwana wa taratibu. Huwezi ukamwona Yesu ndani ya taratibu. Kitendo kilichofanyika hapa, wako wengine wanasema lakini utaratibu lazima lianze neno, halafu maombi ya magonjwa yanakuja baadaye. Unapishana na gari la mshahara. Unapishana na gari la mshahara. Tuko chini ya utaratibu wa Roho Mtakatifu. Tumetoka nje ya kambi. Yesu akikwambia leo hii hakuna kwenda kwenye biashara, jifungie chumbani, unasalenda, unakaa huko, maana ndiko aliko Yesu, huko ndiko kuliko na uponyaji wako. Ukisema unajua Yesu, mimi hii biashara yangu natakiwa nirudishe habari ya michezo, natakiwa nirudishe vikoba, mimi najua lazima niende. Utapishana na mshahara wa kwako. Unataka kwenda na Yesu, jivunje taratibu.
Zivunje taratibu zako. Inawezekana umezaliwa umeziona, inawezekana umezaliwa umezikuta, lakini ukitaka kukutana na Yesu, kubali kuvunja taratibu. Ukivunja taratibu, napenda sana.